Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya lengo moja tu, ufunguzi wa huduma yetu mpya ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa njia ya maji. Awali tulikuwa tunafanya kwa njia ya ndege peke yake, ila leo hii tunazindua rasmi uzinduzi wa huduma ya kutoka China kuja Tanzania kwa mizigo kwa njia ya maji. Karibuni sana.
Pengine inachukua muda gani kusafirisha mizigo hiyo kwa njia ya maji?
Kwa takriban, kwa makadirio yetu ni siku 29 tu mpaka mzigo kufika Tanzania hapa nchini kwetu, na kufika godown kwetu ni siku mpaka 32 33.
Kwa nini mliamua sasa mbezi tena kwenye nani, kwenye usafiri wa nani wa majini?
Kwa njia ya maji.
Lakini pia kwa kuongezea, kwa nini mtu awatumie nyinyi kwenye usafirishaji wa mizigo yake nchini mwake? Kuna kitu gani cha utofauti kati ya zaidi?
Kwa Unique kama Hoonek Cargo, sisi tumejikita katika usafirishaji wa mizigo, tumebobea. Hivyo basi kuamua kuingia katika usafirishaji wa maji ni kusaidia wateja wetu ambao wakiita kuhusu huduma za maji, maana tumekuwa tukitoa sana za ndege, sasa wametuita kwenye maji. Maana kampuni zilizopo hivi sasa zinawasumbua aidha kwenye swala la muda, mizigo kupotea, mizigo kuchelewa. Hivyo tumekuja kuwa suluhisho kwa wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo.
Na bidhaa gani hizo ambazo
Bidhaa zote kutoka China kuja Tanzania sisi tunahusika nazo.
Yaani ungezitaja labda makontena au labda nini, alafu utofauti wa ndege na maji
Eh, nataka kufahamu kwenye ndege mlikuwa mnatumia muda gani wa siku ngapi mpaka mzigo kuweza kufika, na sasa hivi kama ulivyosema kwenye maji mtatumia wastani wa mwezi mmoja, maana siku 30 ni mwezi mmoja. Pengine utatueleza kwenye ndege experience ikoje na huku kwenye maji ambao mnatarajia kwenda. Je, mnawezaje kuhakikishia kwamba Watanzania ambao ndio wahitaji wanaotuma hiyo mizigo kwamba mizigo yao hiyo itafika kwa wakati?
na ukubwa pia, sababu ndege kontena kama kuibeba kwenye ndege au.
Sana nashukuru. Actually awali kwa njia ya ndege sisi tulikuwa tunatumia tunasafirisha mizigo mara mbili kwa wiki. Siku ya Alhamis na siku ya Jumapili. Ile mizigo ya kilipukizi ambayo tunaita ni dangerous goods hutumia takriban siku 10 mpaka kutoka China kuja Tanzania mzigo kufika nchini kwetu. Ila kwa mizigo ambayo tunatumia kwa siku moja ambayo inakuja na ndege ya Tanzania hutumia takriban masaa 40 na masaa 13 mpaka kwa mzigo kufika Tanzania. Na kwa mizigo ambayo tunasafirisha sisi kwa njia hii ya maji tunajumuisha mizigo full container, loose cargo, groupage, tunafanya pia na consolidation. Huduma zote hizo tunaweza kuzitoa.
Pengine soko unalionaje sasa la usafirishaji wa mizigo? Kwa sababu tunajua kuna kampuni nyingi sana Tanzania ambazo zinajihusisha na usafirishaji.
Soko ni kubwa sana. Mtu mwingine atatuuliza kwa nini tumeamua kuingia kwenye maji ilhali kuna wengine wakubwa zaidi zaidi yetu. Lakini upinzani siku zote kwenye soko ni kitu cha kutegemea. Leo hii tunaweza tukasema kwamba kuna mtu anaweza akasafisha container 40 kwa wiki, kwa mwezi. Tunajiuliza sisi ambao tunaanza tunaenda kusafisha container ngapi kwa wiki? Ugumu wake uko wapi? Hizo ni changamoto za kazi. Tunategemea kukumbana nazo nje ndani, lakini soko kuwa gumu kwamba wasafirishaji ni wengi, sisi ni wapya, hilo sio changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni kutoa tu huduma fasaha na wateja wako watakuwepo tu siku zote.
sasa wito wenu sasa kwa wafanyabiashara?
Kwa wafanyabiashara wote tunawaalika kujumuika nasi katika huduma yetu mpya ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa Tanzania kwa njia ya maji. Kwa maana ya kwamba sisi tunaenda kuwa tofauti kidogo kulingana na kampuni zingine ambazo zilizopo. Kuna huduma mpya ambazo tunaenda kuzitoa kwa wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo. Mfano kama huduma ya groupage. Ni huduma ambayo baadhi ya mizigo unakuta imetolewa kodi, lakini pale mteja anapoisafirisha Kwenye kampuni zingine hata kama imetolewa kodi bado analazimika kulipia kodi, ili hali zile mizigo ile haina kodi. Hivyo sisi tunakuja kwa njia nyingine ya kitofauti kuwaambia wateja wote, kuwapa na elimu kuhusu mizigo ambayo ya kulipiwa kodi na isiyolipiwa kodi, na ile ya groupage ndio huduma mpya ambayo tunaenda kuitoa, hususan mizigo ya kitaalamu wanaita capital goods, kama mashine za mashine za sorry,
Endelea tu.
kama mashine za uzalishaji, vifaa vya kufugia kuku, mashine za tofali. Hizo zote tunaziita ni capital goods ambazo zote kitaalamu kuna baadhi ya kodi ambazo zimesamehewa kwenye ile mizigo, ambapo bado wateja wanalazimika kulipia ile mizigo. Hivyo sisi tunakuja kwa suluhisho kwenye mizigo ya namna hii.
Hii ya usafirishaji kwa njia ya meli imeanza takriban mwezi uliopita, mwezi wa 5, na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa tumeshatoa full container 3 za wateja na zingine 17 ziko njiani. Tunategemea kuzipokea mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na tunashukuru,
Kiufupi, uchumi umepanda, maisha yamepanda. Hii inatokana na mafuta pia kupanda bei. Mafuta kupanda bei imepelekea kuanzia vyombo vyote vya usafirishaji vinatumia mafuta kupandisha bei za freight. Bei za freight zitakuwa pale pale, lakini tutakachoweza kufanya ni kutoa bei rafiki kwa wateja wetu wote, wakubwa na wadogo. Tunaangalia bei zilizopo sokoni, unaweza kumsaidia mteja wako, unaweza kumpa punguzo asilimia ngapi, lakini mwisho wa siku ni kutoa bei rafiki kwa wateja wetu waweze kufanya biashara leo na kesho na kesho kutwa.
kwa sababu kwa sasa pia tuko na service ya huduma ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli. Kikubwa tunawashukuru kwa kujumuika nasi siku ya leo, na pia tunawakaribisha sana kwa huduma zetu zote, kutumia huduma zetu zote za anga na maji. Karibuni sana.
Haya, hebu sio atakusaidia kukumbuka. Tuambie tangu mme introduce. Nafikiri mmeshaingia sasa kwenye soko. Kuna booking yoyote ama mmeshaona matokeo yote?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.